Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, also highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross.
Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, Nipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Futa dhambi zangu kwa damu yako, hasira ya Mungu Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia kwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu ame
Mfalme wa utukufu, Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wake. Inueni vichwa vyenu enyi malango.
Kusihi utujalie kutazama kwa furaha kuja kwake Mwokozi wetu, ili tuokoke kwa msaada wako katika maisha haya, na kwa ukarimu wako tupewe thawabu ya furaha ya milele. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Naomba wazee wa kanisa mjitahidi tuwe na utulivu, tusipite pite. Hata kama umesimama, jitahidi kusimama mahali uliposimama. Tunahitaji kupokea kwa muda huu mfupi kile ambacho Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na wapige picha, naomba pia mtulivu. Najua mnatafuta, hiyo ni biashara mlionayo. Kwa naomba utulivu wakati huu tuko kwenye neno, na Mungu anahitaji utulivu, watu wasipate usumbufu wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongozwa na kichwa kinachosema Bwana yu karibu. Hebu sema Bwana yu karibu. Hebu sema Bwana yu karibu. Unapoambiwa Bwana yu karibu au mtu yeyote kwamba yuko karibu, lazima ndani yako uwe na shauku ya kumsubiri yule ambaye umeambiwa yuko karibu. Na hujui ni karibu kwa kiwango gani, ni karibu kwa mita ngapi, ni karibu kwa kilomita ngapi, ni karibu kwa muda upi, lakini tunaambiwa Bwana yuko karibu. Na maana yake kama yuko karibu, lazima kuwe na pilika pilika za maandalizi. Maandalizi kwa wale ambao wanamsubiri mtu, kama ni mgeni anafanya maandalizi ya kimwili kwamba anamwandalia mgeni nini. Lakini leo tunapoambiwa Bwana yu karibu, maandalizi yetu ni maandalizi ya kiroho. Hebu sema maandalizi ya kiroho. Maana yake mioyo yetu inatakiwa imwandalie huyu Bwana anayekuja nafasi, ili anapokuja afanye nyumba zetu, mioyo yetu kuwa nyumba yake. Na moyo wa kila mmoja unapaswa kujiandaa kwa utulivu. Maana hata katika kipindi hiki cha sasa tuna mahangaiko. Maana inawezekana hata katika ibada hii wengi wanawaza, kama mchungaji alivyosema, anawaza kule nyumbani itakuwaje, anawaza kwamba kule nyumbani sijui mambo yamekaa sawa sawa. Wewe usiogope, Yesu akiwa ndani kila kitu kinakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu ndio mwenye kila kitu. Hata ukihangaika na vitu vyote ambavyo unavihangaikia ni bure kama hayupo Yesu ndani. Tunahitaji kumsubiri huyu Bwana kwa matumaini, tena kwa furaha. Ukisoma kwenye ile Luka sura ya kwanza mstari wa 46 utakuta pale maneno ambayo tumeyasoma pia kwenye aya. Ni maneno ya Mariamu, anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Alipopokea ule ujumbe wa yule malaika ambaye alimwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, kilichoingia ndani ya Mariamu ambaye siku zote pengine walimwona kwa namna ya tofauti, kuna kitu cha tofauti kiliingia ndani ya moyo wake. Ndani ya moyo wake iliingia shangwe kwamba yeye ni nani asiyestahili, alafu anampokea Masihi ndani ya tumbo lake, ambaye hata mimi na wewe ambao tuko mahali hapa hatustahili. Anayestahili ni yule ambaye ameacha enzi na mamlaka. Anayestahili ni yule ambaye ameacha mbingu. Kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kufanana nacho, kama sawasawa na Filipi alivyoandika sura ya pili, anasema aliacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha kule kufanana na Mungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, akashuka akawa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba. Huyo ndio tunatakiwa kumtazama. Hakuna anayeweza hata kukuangalia. Unaweza kukutana na mtu ambaye anakufahamu, lakini mnaweza kugongana kwa sababu macho yake yako juu, anaangalia sijui ni nguo gani mtoto wangu atavaa, sijui ni nguo gani. Hayo yote tunayahangaikia katika miili hii, tunauvalisha huu mwili wa udongo ambao siku moja tutauacha hapa. Tumesahau kuhangaikia ule mwili wa ndani ambao Mungu ndio anauhitaji huo mwili, ili huo mwili Mungu autengeneze ufae kwa ufalme wa mbingu. Leo watu wengi hawahangaiki kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, wanahangaika kwa ajili ya mambo ya dunia hii. Leo ukienda kwa wahubiri mbalimbali wanakuambia pokea gari, pokea nyumba. Unaambia pokea gari, huna nyumba wala geti la kupaki hiyo gari, lakini unaambia pokea. Na watu wanashangilia. Wengine mpaka mahangaiko haya yamewafanya kutokuwa na imani, wakaweka imani kwenye vitu. Leo ukiambiwa hata vuka moto, watu wako tayari kuvuka moto ili apokee kile ambacho wameambiwa pokea. Leo unakuta poti zingi zimejaa mafuta, imejaa mafuta, imejaa kitambaa, imejaa maji, imejaa sijui na chumvi. Mahangaiko hayo, lakini yuko anayeweza kutuliza hayo mahangaiko.
Jina la Bwana libarikiwe. Na huyo alisema katika Isaya 61 akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema. Alafu kuganga mioyo ya watu ambayo imevunjika, kuwafungua wale waliofungwa. Na ndiyo kazi yake ambayo imeijia. Kama moyo wako katika mahangaiko ya miezi 11 iliyopita ya nyuma umekuwa na mahangaiko, haukuwa na utulivu, huyu Bwana anayekuja anaweza kutuliza. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutuliza moyo ambao una mahangaiko, moyo usiotulia, moyo ambao una huzuni, kwa sababu amekuja kuganga mioyo. Kama una huzuni, anaganga huo moyo wenye huzuni, unapata faraja. Kama moyo wako umevunjika kwa majeraha, anatibu hayo majeraha. Kama una vifungo mbalimbali, anafungua hiyo vifungo, kwa sababu amekuja kwa ajili hiyo. Kuna watu wamefungwa na vifungo mbalimbali katika maisha haya, na ndio maana leo kunakuwa na roho ya kuhangaika. Anaenda pale anasema funguliwa, wakati hajafunguliwa. Kama haiko Yesu haiko ndani, ufunguliwi. Mwambie jirani yako funguliwi mpaka Yesu aingie ndani. Umruhusu huyu ambaye anaweza kukufungua akufungue. Mafuta hayakufungui, chumvi haikufungui, hata upako umemiminiwa kutoka kichwani mpaka kwenye miguu, na wengine wamekanyaga, bado leo mapepo yanawaandama. Tunaelewana vijana wangu? Usije ukaegemea imani ya baba yako. Leo unaposema ninamwamini Mungu Baba, imani hiyo ingie ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka moyo ambao umejiandaa, na huo moyo ndio wanaotaka aingie. Na huo moyo ambao anataka aingie, na unahitaji huo moyo uwe na utayari. Uwe na utayari wa kufungua wewe mwenyewe. Kwenye Zaburi tuliyoimba ya liturujia anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Akauliza, nani mfalme wa utukufu? Akasema ni Bwana Mungu wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Huyo ndio tunayemsubiri aingie ndani ya moyo wako. Na tunapompokea tunapokea ufalme usiotikiswa. Angalia katika Ibrania sura ile ya 13, 12, 13 kama sikosei. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mshangilie Yesu kama una amani ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari ule wa 28, huyu mfalme, huyu Bwana anayekuja ambaye tunaambiwa yuko karibu, anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, mwe na neema ambayo hiyo, kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, iko siku utatafuta kama wale wanawali ambao walitafuta mafuta wasipate, na hata walipoenda kutafuta, waliporudi wakakuta mlango umefungwa. Sasa siku ile unapomtafuta Yesu wakati unatamani, tayari wenzako wameshampata siku nyingi, utakuta mlango umeshafungwa kwa sababu leo umemkataa. Unajua wakati ule, wakati Nuhu anapotengeneza safina, kuna wengi walimdhihaki, lakini ngoja mvua ilipokuja, Wakenya wanasema mambo ilipoumana, akamwambia Nuhu tufungulie. Akawaambia mimi sikufunga, yuko aliyefunga. Nikwambia mtu wa Mungu, kila siku unaposikia neno la Mungu na neno hilo likagusa maisha yako, na inawezekana hata usilizingatie, sawa tu, lakini mimi nimesema na leo neno hili litashuhudia, mbingu zimeshuhudia kwamba hebu badilisha maisha yako. Hebu inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, funga macho yako, ninakushukuru, nimesikia neno lako siku ya leo, nimekuwa kwenye ibada hii, mbingu zako ni shahidi kwamba nimesikia. Ninakuomba e Bwana, maisha yangu yasiyokupendeza, ninaomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe, naomba unikubali, ufute kabisa dhambi zangu zote ninazozijua na hata zile nisizozijua. E Bwana, unisamehe. E Bwana, unitakase kabisa. Na siku ya leo ninaandika historia mpya, ninaandika historia mpya. Ufute jina langu Katika kitabu cha hukumu andika jina langu leo. Katika kitabu cha uzima niwe mmoja wa wale ambao siku ya mwisho atakulaki hewani, atakulaki hewani akiimba haleluya. Niwe mmoja wapo. Ondoa tabia ambazo si za kwako, tabia za shetani, roho ya ulevi, roho ya uzinzi, ondoa kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achilia nguvu zako, achilia uwepo wako, achilia maisha yangu yakaachiliwe na shetani kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake. Kuanzia leo ninajitoa kwako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili niweze kukutegemea na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Ee Mungu Baba, umeisikia sala yangu. Amen. Inua mikono yako, abudu kwa kifupi wakati mchungaji anakuja. Roho wangu.
Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground.
Wapo mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huu ninyi ni washirika wa kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washirika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Kama ndivyo, ujibu ndiyo, naamini. Je, utayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndivyo, mujibu ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari. Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Ujibu kwa kukiri imani ya mitume. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo. Basi sisi sote tuombee hawa ndugu zetu, Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi hiyo. Tusimame na tuombe.
Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufikie ukristo mwema, kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu. Tushirikiane kwa pamoja washarika yale maneno yanayofuata pale chini. Washarika tuketi. Tutatumia utaratibu huu kwa kwamba watarudi kukaa na watakuja mmoja mmoja kwa ajili ya kuwabariki. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumgawia neema huyu Bwana Shangwe Daniel, ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo kupitia uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Jeremia Danieli, ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo kupitia uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mjalie Owen John ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo kupitia uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia kulinda mpaka uzima wa milele.
Spend with you. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're
Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi ninawatangazia kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara mwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, wapendwa washarika katika Bwana, ninyi wote ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombea. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo. Bwana atusaidie sisi sote. Amen. Kwa hiyo wanaondoka kwenye ile orodha ya watoto, wanaingia kwenye orodha ya Wakristo watu wazima.
spent with you. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified and laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Oh, you were crucified and laid behind a stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, and like a rose trampled on the ground, you took the fall and thought of me.
With you. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me.
Wenye nguvu, mkono wako si mfupi hata ushindwe wewe kunionyesha njia zako Bwana. Nikifika Njia panda na kuona wewe Bwana ukiwa nahodha wangu, uniachi peke yangu, wanilinda pande zote, uhimidiwe Mungu wangu. Nikifika njia panda na kuona wewe Bwana ukiwa nahodha wangu, uniachi peke yangu, wanilinda pande zote, uhimidiwe Mungu wangu.
Mwangu uniache peke yangu, wanilinde e Bwana.
Mungu yu karibu na wote wamwitao, azijua tabu zako. Marafiki wajapo kutenga kundini mwake, Mungu yu pamoja na wewe Kristo. Nikifika njia panda na kuona wewe Bwana ukiwa nahodha wangu,
Nikifika njia panda kuona wewe Bwana maishani mwangu, uniache peke yangu, wanilinde e Bwana.
uniachi peke yangu, wanilinda pande zote, uhimidiwe Mungu wangu. Nikifika njia panda na kuona wewe Bwana ukiwa nahodha wangu,
Maishani mwangu uniache peke yangu, wanilinde e Bwana.
uniachi peke yangu, wanilinda pande zote, uhimidiwe Mungu wangu.
Jamani, tusimame kwa ajili ya mtoto, vigelegele nderemo. Hiyo ndio heshima yangu. Mtoto apewe heshima. Tuko hapa kwa ajili yake, ni mdogo kuliko wote. Acheze basi, Enosha, punga mkono, punga mkono kabisa, punga mkono hivi. Na sisi tumpungie mkono mtoto. Vigelegele kwa mtoto jamani. Vigelegele kwa mtoto jamani, vigelegele kwa mtoto. Na anatufanya tuwe hapa sisi jamani, kama si yeye mimi siwezi kuwepo. Tucheze na mtoto jamani, tupunge mkono kabisa hivi kuashiria amani, kumtakia baraka mtoto, kumtakia mtoto neema. Napaswa tufanye hivyo jamani. Anatufanya tuwepo hapa, ana wadogo zake wengi. Tupunge mkono kwa ajili ya mtoto jamani. Ni baraka tele kwa Mwenyezi Mungu. Akubali anataka kwenda na kaka yake. Hivyo hivyo wapambe wake wote. Vigelegele jamani, makofi kwa mtoto. Tumpungie mtoto amani jamani, tumpungie kwa amani jamani. Nampendeza Mwenyezi Mungu. Kabisa. Wenye picha zao wamchukue mtoto jamani. Cheza kabisa. Impendeze Mwenyezi Mungu hivyo. Lazima asindikize kabisa. Mambo kwa Yesu. Raha. Vigelegele jamani kwa mama mtaachiwa jamani. Bado mdogo sana. Bado anabarikiwa kabisa. Baraka kwa ajili ya mama kabisa.
Yetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya muda huu tena Mungu ambao tumeenda kusikia neno lako la uzima. Ninakusihi Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu ukaendelee kutufundisha na kutuelekeza sisi watoto wako usiku na mchana. E Bwana, tuendelee kukaa chini ya uvuli wa mkono wako. Asante kwa ajili ya sherehe hii Mungu, tunaikabidhi mikononi mwako. Kila nafsi iliyoingia mahali hapa Mungu, kutane na nguvu zako. Uwepo wako Mungu ukapate kuwafunika. Wazingire katika mikono yako iliyo salama. Takasa, ponya, bariki vyote vilivyoandaliwa Mungu. Watoto wako watakapoenda kuvitumia vikafanyike afya na uzima katika miili yetu. Asante kwa ajili ya baba na mama wa boma hili. Asante kwa ajili ya babu na bibi. Asante kwa ajili ya kaka na dada. Asante kwa ajili ya watoto na wajukuu. Mungu, tunaweka wote mikononi mwako. Husika na kila mmoja Bwana. Kutana na nafsi yake, kutana na mahitaji yake, kutana na kila analolihitaji kwako Mungu, kwa kuwa aliyekukimbilia wewe hutamwacha kabisa, bali utaenda kumshika mkono sawa sawa na neno lako. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umetenda na utaendelea kutenda hata yale ambayo hatujaomba, kwa sababu wewe ni Mungu unayejua ya sirini. Tumeomba hayo katika jina la Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Yesu ni rafiki, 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 Yesu ni rafiki na kutupatanisha. Kila mmoja ajue, kila mmoja ajue, kila mmoja ajue, Yesu ni mfalme. Kila mmoja ajue,
Wanahangaika, vigelegele kwao jamani, vigelegele.
kila mmoja ajue,
Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa ajili ya utume mlionao toka asubuhi mpaka majira haya, bado mnaendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mfalme. Kila mmoja ajue.
Mbarikiwe sana sana, na dunia wazidishie baraka zake tele tele, na pumzi iliyo nayo ikamsifu Mwenyezi Mungu mpaka mbinguni. Asanteni sana ndugu zangu wanakwaya, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni.
Yesu asifiwe. Naomba nitambulishe wazazi wangu wasimame wapunge mkono. Na pia naomba nitambulishe babu yangu na bibi yangu.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima.
Naomba niwatambulishe wadhamini wangu wasimame wapunge mkono. Naomba niwatambulishe babu mdogo na bibi mdogo wasimame wapunge mkono popote walipo. Shangazi zangu na anko zangu wasimame wapunge mkono.
Ni tegemeo langu na tena ni uzima wa milele.
Tambulishe na mshenga wangu popote alipo asimame apunge mkono. Wadogo zangu popote walipo. Naomba niwatambulishe dadangu na kakaangu popote walipo. Majirani wote wasimame wapunge mkono.
Oh, damu ya Yesu imenifanya ning'are. Still alive. Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu. Wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu, ukiingia kwangu mimi nang'ara. Ndani ya hiyo nuru eti kuna uzima, ukiingia kwangu.
Nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako.
Asanteni sana. Asanteni sana. Tunaenda wakati wa zawadi, tunaendelea jambo la zawadi. Tunamimina champagne, naomba makundi yote yanahusika na zawadi, boksi la zawadi liandaliwe. Wale wanaohusika na kamati ya mapambo, sogezeni basi pale ile boksi la zawadi, nikae pale mbele tayari kwa kutoa zawadi. Leteni tu hapa. Njoo nipatie maelekezo yangu. Letwa hapa.
Confirmation. Take this small gift from my grandfather. God bless you.
Amen.
Enosh, big up my brother. Congratulations for your information. God bless you. Thanks.
Oh, very good.
Vigelegele jamani kwa watoto. Ndio raha kusoma kizungu jamani. Wanampongeza wakimtakia hongera kwa ajili ya kipa imara, wakimpongeza kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Vigelegele jamani kwa babu na bibi, vigelegele kidogo jamani. Vigelegele jamani, vigelegele. Wale wote wanamsindikiza babu na bibi jamani, wakati wa kutoa zawadi. Wanamsindikiza babu na bibi jamani. Asante, asanteni. Huyo ni bibi jamani. Na huyo ni babu jamani. Huyo ni babu jamani. Haya. Asante na bibi mwingine tena jamani. Mama mzazi jiandae na mwezi wako.
Karibuni sana. Najua ni siku ya furaha, natanguliza kwanza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ni siku ya furaha, nimekuwa naisubiria sana kwa hamu. Mwanangu, nimekuandalia zawadi nyingi sana, nimeandaa vitu vingi kwa ajili yako, lakini nakumbuka zawadi namba 1 ulikuwa unanisisitizia sana kwamba nikitimiza utafurahi. Jamani, mwanangu anapenda kucheza mpira sana, kwa hiyo anapenda timu ya Yanga na aliniomba
Vigelegele jamani kwake jamani, Yanga jamani. Nampendeza Mwenyezi Mungu.
zawadi zote nimuandalie jezi namba 1 kwanza, zingine zote nimeziweka zipo, lakini naomba nimfurahishe kwanza kwa kumpatia zawadi yake ya jezi. Naomba nimvalishe kwanza ili afurahi.
Amen. Na babu yake ni mchezaji jamani. Ni GMS, ile original kabisa. GMS original kabisa, jezi original, quality. Sio ile mitumba mitumba kokota kokota huko. Ni original GMX. Ukitaka kujua jezi bora, soma nembo yake. GMX ni quality yenye ubora unaotakiwa. Mwananchi. Inatosha DJ, inatosha. Utamsha mizuka mingine hapa.
Amefurahi sana, maana nategemea na yeye amefurahi sana. Jamani, Yanga mpo?
Upo.
Sasa naomba tumunge mkono kijana wetu kwa ajili ya timu ya mpira, tumuunge mkono kwenye kipaji chake kwa ajili ya mambo mengine yaendelee. Jamani, tuwaunge watoto wetu. Ukishajua mtoto ana kipaji chochote, tuwaunge mkono, tusiwavunje moyo.
Na siku hizi hamna mavumbi star jamani, viwanja viko vyenye ubora quality, vilivyopigwa jamvi vya kijani, vinanunuliwa toka Ulaya vinaletwa kwetu jamani.
Zawadi ya Biblia na tumwabudu Mungu wetu, lakini kwanza aniambie Zaburi ya 23.
Hata kwa kichwa napaswa ijue hiyo, maana ndio kila kitu.
Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Fariji. Viandaa meza kwa watesi wangu, kipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako kinafurika. Namna nakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.
Basi nitampa zawadi hii ya Biblia nikimwambia Bwana ndiye mchungaji wake, kila siku aende kanisani akumbuke siku ya ibada.
Anasimama nami, waliodhani nitakufa, habari ziwafikie. Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie. Waliodhani sitapona, habari ziwafikie. Habari ziwafikie.
Na koko jamani, jamani. Tunashukuru sana. Mama mdhamini zawadi zake, ngoja ongee.
Asanteni kwa wote mlionisindikiza kumpa kijana zawadi, si hesabu maana ni nyingi.
Naweza kutamka kwamba tutamsapoti ada ya nusu mwaka.
Asante sana DJ, hebu kamatia dudu nikupe siri moja. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yetu. Wakati mchukua rekoda, just be careful. Chukua kitu ambacho it is very full connected. Wakati maana naendelea kuwakaribisha wageni wote mlioketi nje ya ukumbi. Ni nafasi yenu kabisa kuzama ndani na kupata nafasi ya kukaa kabisa. Maana Waswahili wanasema sherehe ni watu, watu ni sherehe. Nafasi yako kabisa kuzama ndani ya ukumbi. Wakati wanakamati wanajiandaa barabara, ni wasile nafasi yangu. Tafadhali wanakamati mjiandae. Kama kuna mtu mwenye zawadi special kabisa, unaweza ukampata MC namba 2 ukampa taarifa hiyo ili niweze kupata mapema zaidi. Wakati wanakamati kabisa mnajiandaa, ili nafasi yenu iendelee kufuata. Jamani, nafasi unayoona hii ni nafasi ya majirani, marafiki wote, kutoa mkono pongezi kwa ajili ya kijana wetu Enoshi. Baada ya kamati kutoa zawadi, nina wale watu wanamtunza mama, ama sio mama, wanamtunza bibi na babu, wajiandae. Wanakamati, naomba nione laini yenu tayari. Wakati tunamsubiria wale wanakamati Ajili ya kutoa mkono pongezi kwa ajili ya mtoto. Bibi mzaa mama, naomba nikukaribishe kwa ajili ya kutoa zawadi kwa ajili ya Enosh. Wakati wanakamati wote naomba niwaone mbele ya ukumbi. Wanakamati, msile muda wangu tafadhali. Bibi mzaa mama, naomba utoe mkono wa pongezi kwa ajili ya Enoshi. Wakati wanakamati wanafuata hapo nyuma. Sasa ni wanakamati, DJ nipelekee wanakamati kutoa mkono pongezi kwa kijana wetu Enoshi. Niweke kibao nzuri zaidi. Sasa ni wanakamati wakiongozwa na MC namba 1. Wakati wanakamati wanaenda kutoa mkono,
Utachukia ndugu, marafiki, ugomvi na mama. Gharama, mapenzi gharama, na ni donda sugu halitibiki.
wanakamati msiondoke, ukishatoa mkono pongezi unaweza pia ukajipanga hapo nyuma ya kijana wetu ili niweze kabisa kuwakaribisha kwa nafasi yenu. Mtamke 1 2 3 kwa ajili ya kijana. Wanakamati wale ndio waliotufanya tukamilishe sherehe hii kwa siku ya leo. Kwa hiyo ukiona kama imependeza, vyakula vimeandaliwa kabisa ambazo is very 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 quality. Ni wao ndio wametufanya mpaka sherehe ikafikia mahali hapa. Wakati
Sisi kama wanakamati tumeweza kumfungulia Enosh account ya benki ya CRDB. Kile kinachopatikana chochote kuanzia hapa na hata baadaye kutengenezewa maisha yake ya baadaye kwenye kusoma na maisha mengine yote. Ndio zawadi yetu pekee na zawadi nyingine zilizotolewa zaidi. Tunawashukuru wote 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 kwa moyo wenu wa kufika hapa na kutusapoti kwa kila jambo. Asanteni, sina mengi.
msile nafasi yangu tafadhali. Wakati wa msili, kwa matokeo hayo, kwa mabao hayo yote, jumulisha mabao hayo yote kwa fungu la 10 tu, alafu baadaye tuambie utaweka sehemu gani. Mwingine yote itakayobaki weka kwenye boksi la Enoshi. Tafadhali. Fungu la 10 MC namba 1 naomba ushikilie. Mwingine yote atakayebaki weka kwenye boksi la Enoshi.
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba,
Umejua kunifurahisha Baba, umenifuta machozi.
Baba, Baba, Daddy, oh, Daddy,
Ndio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Baba, umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati isiyodhani. Baba, umejua kunifurahisha.
Nimefanyika baraka, nilionekana sifai. Umeniheshimisha, umenipa sababu ya kujidai na kukutukuza. Baba, umejua kunifurahisha. Hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, umenifuta machozi kweli Daddy, oh, Daddy, hey Baba, Baba, Baba yangu Baba, Yesu umenifuta machozi yangu, umeondoa aibu yangu Daddy, oh, Daddy, hey, Baba, Baba.
Final to the finalist. Look what you've done for me. You've done for me. You wiped the tears from my eyes, Lord. Look what you've done for me. Yeah. The chains and the shackles that held me bound, you have caught it all away. Oh, what a life, beautiful life you've given me. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Oh, Baba, Daddy, oh, Baba, I'm so full of thanks to you, Jesus. You've turned my life around. Daddy, oh, Baba, Baba, Baba.
Hey, umejua kunifurahisha. Baba, umejua kunifurahisha.
My mother couldn't do it, my father couldn't do it, Lord. You picked me up from the miry clay and set my feet on the rock to stay.
Kweli umeondoa aibu yangu Baba,
No one
umenifuta machozi yangu.
Jesus.
Hey, Daddy, oh, Daddy, amani yako imenihifadhi Baba, Baba, kweli umejua kunifurahisha.
Oh,
Baba, Daddy, oh, Daddy.
Hallelujah. Still alive. Huyu Yesu si sanamu, si mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona. Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo. Huyu Yesu, hey.
Akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki, hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo. Yesu, Yesu, Yesu,
Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai. Oh yeah, Adonai, only you Jesus. Niwe unanitosha mimi, niwe unanifaa daima, only you. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Mawazo tuliyonayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake ya salalo ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, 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 kwangu ni mwaminifu. Huyu Yesu, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti, Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Yeah. Only you, Jesus, Simba wa Yuda, only you. Hakuna kama wewe, tangangana nawe Jesus, ni wewe peke yako tu. Hey. Baba wa huruma, mwingi wa rehema,